Mepata mabinti lakini mi napiga kama kush. Nimeshika maboys wa Kampala wote.
Mambo vipi mwana HAS_BILLION? Natumania kwamba wewe ni sehemu ya wale ambao wamefanikiwa kuweza kutazama video mpya ambayo Zuchu ameshirikishwa na mrembo SPICE_DIANA kutokea nchini Uganda. Na leo Zuchu ameweza kuachia video hiyo kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, ambapo hiyo video imetoka ndani ya dakika chache zilizopita, tayari ina watazamaji ambao walikuwa ni zaidi ya 5,000 mara baada ya video hiyo kuweza kuachiwa tu ndani ya dakika chache zilizopita. By this time around unavyonisikiliza ni kwamba video hii ninayoizungumzia ni video ambayo imetimiza risali moja kwenye akaunti yake ya YouTube, na mara baada ya kuweza kutimiza risali moja tayari na watazamaji zaidi ya 17,000, lakini pia ina likes zaidi ya 2,700 na ina dislike kama kawaida zaidi ya 40. Vyote hivi ni vitu ambavyo vimejitokeza kupitia huu wimbo ambao Zuchu ameshirikishwa na SPICE_DIANA, na ni moja kati ya vitu ambavyo mimi vimenifanya niweze kuja hapa kwa ajili ya kuchambua wimbo huu uweze ufahamu kwa wale ambao hawafahamu, lakini pia tuweze kufahamishana kwa wale ambao walibahatikia kuweza kuitazama zaidi ya mara moja baadhi ya detail ambazo zipo ndani ya hii video. Kwa kwanza kabisa ni kwamba hii video imetengenezwa chini ya usimamizi wa Source Entertainment, your true music partner, ambao ndo ambao wameweza kuhusika kwenye huu wimbo kama sehemu mojawapo ya management ambayo imeweza kusimamia kazi nzima mwanzo hadi mwisho. Kwa yule ambaye amepata nafasi mwana HAS_BILLION ya kuweza kuitazama hii video, vifuatavyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza. Mwanzoni kabisa wimbo umeanza na jina la SPICE_DIANA, then SPICE_DIANA akaonekana pia, then baadaye akaonekana Zuchu na jina lake, na ndipo ambapo video ilikuwa imeanza. Lakini pia wameanza wakiwa maeneo ya ufukweni hivi, ambapo kwenye ufukweni hapo wameweza kuitengenezea mazingira ya kieneo fulani ambacho wamekipa background ya rangi kama ya kijani na blue ndani yake. Kwa hiyo ni rangi fulani hivi ambayo imechanganywa kutengeneza muonekano mzuri zaidi. Lakini pia baadaye Zuchu kama kawaida na bridge yake anakuja kuonekana yuko na mpenzi wake ambaye ana asili na amevalia mavazi yenye asili ya Kinigeria zaidi, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba hii ni ishara ya upendo ndani yake, na kama tunavyotambua kwamba hii video nzima inazungumzia masuala ya upendo. Lakini pia miongoni mwa mazingira mengine ambayo yamebahatika kuweza kuonekana kwenye hii video ni mazingira ambayo pia SPICE_DIANA alionekana akiwa amevalia rangi ya kijani nguo yake, halafu background yake ilikuwa ni background nyekundu. So ni moja kati ya mazingira pia ambayo tulifanikiwa kuweza kuyaona kupitia video hii. Na sehemu nyingine ni sehemu ambayo anaonekana SPICE_DIANA pamoja na Zuchu mwenyewe wakiwa wote wako pamoja kwenye background moja nyekundu hiyo hiyo, ambayo mwanzoni pia ni moja kati ya background ambazo nilikuwa tayari nishaizungumzia. Na background nyingine ni background ambayo Zuchu pamoja na SPICE_DIANA wako kwenye pikipiki. Mwanzoni alionekana Zuchu ndo alikuwa kwenye ile pikipiki, lakini baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda pia tukabahatika kumuona SPICE_DIANA na yeye akiwa pamoja na Zuchu, wote kwa pamoja wakiwa wanaenjoy. Kuna moja kati ya sini ambayo ilikuwa inaonyesha wanashindana kucheza, ambapo Zuchu alikuwa amevalia rangi fulani hivi kama nyekundu, halafu SPICE_DIANA amevalia kinguo fulani hivi ambacho kina rangi kama kijivu kwa mbali na black ndani yake. Kwa hiyo ni moja kati ya mazingira pia ambayo ametengeneza appearance ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kutazama vizuri, nadhani pia ni miongoni mwa mazingira ambayo yameonekana vizuri, lakini pia ni miongoni mwa maeneo ambayo yameonekana kuchanganya sana watu kuhusiana na yupi ni Zuchu na yupi ni SPICE_DIANA, kwa sababu pia wana mionekano fulani hivi ambayo utofauti wake ni mpaka uangalie vizuri ndio una uwezo wa kuwatofautisha. Na kuna maeneo ambayo pia SPICE_DIANA ameonekana bwana amevalia kinguo fulani ambacho kwenye upande wa eneo la kifua kilikuwa kimewekwa tu kama maandishi fulani hivi ya rangi ya blue. Moja kati ya maeneo ambayo pia ameonyesha kwamba of course alikuwa ametokelezea vizuri. Kwa wale ambao wamefuatilia vizuri hii video, nadhani pia watakuwa wanatambua eneo hilo pia namna ambavyo limeweza kutengenezwa. Kuna mazingira ambayo pia SPICE_DIANA alikuwa anashikilia ukuta ambao ulikuwa una kama nyavunyavu hivi za kushuka chini. Wale ambao wametazama vizuri hii video, lakini pia kupitia hii video kuna hizi picha ambazo zimechanganywa, mtakuwa wote mnatazama vizuri kwa namna ambavyo pia muonekano ulikuwa. So ni moja kati ya maeneo pia ambayo yalikuwa ni mazuri. Kuna eneo pia la ndani ambapo kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuangalia vizuri, najua watakuwa wametazama kwa kina. Kuna eneo la ndani ambalo Hanscana ameridirect na rangi kama ya njano, ambapo Zuchu alionekana akiwa amekaa kitandani, na mara baada ya kuweza kuonekana akiwa kitandani, baadaye pia tukaona kuna baadhi ya pictures zilikuwa zinapita zingine, na imetengeneza pia muonekano ambao ulikuwa ni mzuri. Kwa wale ambao walikuwa ni watazamaji wazuri waliotazama vizuri, pia nadhani watakuwa wamejionea ni kwa namna gani ambavyo kazi imeweza kutengenezwa. Lakini pia mwana Has_BILLION, nje na mazingira ambayo director Hanscana ambaye ndo ameidirect ameweza kuyatengeneza, nimejaribu kuangalia pia mapokezi ya wadau namna gani ambavyo wao wanazungumzia wimbo, lakini pia wana kipi ambacho wanaweza akazungumzia kuhusiana na SPICE_DIANA na kipi pia ambacho wanaweza kuzungumza kuhusiana na kwa upande wa Zuchu, kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa kwenye huu wimbo. Ukisoma vizuri utakuta kuna comment ambazo ni nyingi sana, lakini comment zilizo nyingi zaidi ni zile comment ambazo zimejitokeza kuweza kupongeza namna ambavyo kazi imeweza kufanyika. Kwa mfano nikusomea comment chache ambazo nimezipata hapa. Nina comment ya Lukia ambaye anasema Zuchu sio mwanamuziki wa level ya kawaida. Zuchu sio mwanamuziki wa level ya kawaida. Anaonesha uwezo ambao umevuka mipaka. Anaonesha uwezo ambao umevuka mipaka. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kujionea, nadhani pia mnaweza mkasimulia ni kwa namna gani ambavyo Zuchu ameweza kuonesha pia uwezo wake. Bakala anasema these are two talented girls. These are two talented girls. Ni moja kati pia ya comment ambayo imejitokeza. Mimi nimeipokea ningesema pia sina budi kuweza kushare na mwana Has_BILLION kama ambavyo pia na mimi nimeweza kuipata. Nina comment ya MC Abraham anasema much love from 254. We love what you did. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kujitokeza kama sehemu ya comment section. Odiambo anasema pisi kali sana kutoka kwa Malkia moja East Africa Zuchu. Ingawa raundi hii you decided to go explicit, the talent here is still undisputable. Nonetheless from Kenya. So ni moja kati pia ya comment ambazo zimejitokeza. Mimi inabidi nisome kama ambavyo pia nimeweza kuzipokea. Hasana anasema African Princess ni wewe sahi. This time Spice has tried Kiswahili at it has come out so nicely. Ni moja pia kati ya comment ambayo nimeweza kuipokea kutoka kwenye huu wimbo ambao SPICE_DIANA amemshirikisha Zuchu na video imewekwa kwenye akaunti ya Zuchu, na mapokezi yao yote yameweza kuwa makubwa kwa kile ambacho pia nadhani mwana Has_BILLION nimekusomea kama ambavyo kimeweza kujitokeza. Najua pia hata wewe una jambo la kuweza kuongea kwenye upande wa comment section. Niambie kwa upande wako ni kitu gani ambacho umekipenda, kipi ambacho pia hujakipenda, jambo gani ambalo unaweza ukawa advice, ukawashauri kwa namna ambavyo umeweza kuitazama hii video na kile ambacho maybe pia ulikuwa una expect kabla video kuweza kuitazama. Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.